Beki wa kimataifa wa Morocco na klabu ya PSG ya Ufaransa ametoa msaada wa vitu mbalimbali katika shule ya sekondari Patandi yenye wanafunzi wenye uhitaji maalum, vifaa ambavyo vitawasaidia katika kujisomea. Mchezaji huyo Achraf Hakimi aliingia nchini Juni 24, 2024 na kupokelewa na Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi, ambapo mpaka hivi sasa ametembelea vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo mbuga ya Serengeti pamoja na Ngorongoro.
Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekuwa na tukio zuri hapa Patandi Secondary School, shule ya watoto ambao wana mahitaji maalum, na tukio letu lilikuwa linamhusu Achraf Hakimi na foundation yake Achraf Hakimi Foundation, ambayo imedonate vifaa kadhaa hapa ambavyo vinahusiana na matumizi ya wanafunzi ambao wako hapa, tukianzia kompyuta 50 katika madarasa mawili ambayo yana full set kuanzia vifaa vyake vya kutumika kama ofisi kwa maana ya furnitures pamoja na kompyuta hizo. Pia tumeweza kusubmit projectors kwa ajili ya watoto ambao hawasikii kwa ajili ya kupata nafasi ya kuona, visual learning, lakini pia tumeweza kusubmit mashine muhimu kwa watoto ambao ni wenye uwezo wa kutokuona, ambayo mashine hiyo inaweza kubadilisha maandishi kutoka katika maandishi ya kawaida kwenda kwenye maandishi ya vipele ambayo watoto ambao wasioona wanaweza kuyatumia, ambayo haikuwepo katika shule hii na shule hii imekuwa na mahitaji. Lakini pia kuna maeneo mengine mbalimbali kama incinerator, sehemu ya kuchomea zile pedi ambazo watoto wanazitumia, tukijua kwamba watoto wengi hapa pia wanapata usaidizi wa pedi katika maisha yao kila siku. Lakini pia boiler kwa ajili ya maji moto, la vifaa vingine mbalimbali kama orbit reader na vinginevyo. Kwa foundation hii ya Achraf Hakimi Foundation imefanya tukio hili kwa kushirikiana na Club ya Young Africans, ambayo nayo pia kupitia GSM Foundation imeweza kuchangia vitanda 20, vitanda 40 pamoja na magodoro 40 kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Lakini pia Club ya Young Africans imeweza kushiriki pia kwenye tukio la michezo ambalo mchezaji Achraf Hakimi aliweza kupata nafasi ya kucheza na watoto. Kwa ni tukio la charity ambalo limeratibiwa na taasisi tatu, Club ya Young Africans, GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Achraf Hakimi ambaye leo amekuwa hapa yeye pamoja na management yake katika kuhakikisha tukio hili linafanikiwa. Niwashukuru sana wanahabari ambao mmetenga muda wenu kuja kuhudhuria hafla hii, na tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki ambaye yeye pia ndio amekuwa sababu ya kuja hapa. Wakati nazungumza naye kwenye ujio wa Achraf, aliniomba eneo la charity lije katika shule hii, na tukatekeleza ombi hilo la Mheshimiwa Waziri na tunampongeza sana. Lakini pia Achraf Hakimi yuko hapa kwa mwaliko wa Club Young Africans unaoratibiwa pia na Wizara ya Utalii. Ataelekea Zanzibar leo na atakuwa na siku 3 za kupumzika kule, lakini pia kujionea mambo mazuri yaliyokuwepo katika visiwa vya Zanzibar.
Engineer Hersi, you have always been amazing. This young brother is young to me, I think. He's an amazing guy, si ndio? And amazing president of a club, si ndio? Kwa hiyo tukuombe uendelee kufanya makubwa katika mengi unayoyafanya ya michezo, lakini pia tukuombe uendelee ku make connections zinazotusaidia kwenye sekta ya utalii.
I'm so happy to be here in Tanzania, this amazing country. I already be here playing, but it's the first time that I come to spend my holidays. And like you say, Hersi is the first time that my foundation go out from Morocco, and it's a pleasure to be and make the first time my foundation outside in here in Tanzania. First of all, I want to say thank you to the minister and the secretary that is here to make that happen. Also to the director of the school, thank you so much. And of course, to my brother Hersi that we talked long time ago when I see him in Paris in the stadium, and I said that I want to go to Tanzania with him and show me around Tanzania, but that is amazing country. So I want to say some special words to the director that is doing amazing work, like to doing the school, like making and trying to make the dream come true to these kids that they are not easy. And I want to say thank you from part of my heart and part of the heart of my people.
That is incredible that the work that you're doing, and I'm here to help you every time, and it's not the first time that I'm going to help. Thank you so much. And to the minister that is not here but representing to the secretary, thank you for make this trip amazing. It's not the end, and I hope I'm going to come back, and thank you for what you're doing for Tanzania and for these kids and for this school. Thank you for letting me do these kind of things. And I hope it's not the first time that I come here, and I hope that is the first part of the long history together.
Tukio linaloendelea hapa jijini Arusha la kumpokea mchezaji huyu maarufu kabisa Achraf Hakimi na foundation yake ya Achraf Hakimi Foundation ni moja kati ya juhudi za Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Bodi ya Utalii ya kuibua, kutangaza na kuendeleza mazao mengine ya utalii. Kwa miaka mingi tumetarajia na kutegemea utalii wa wanyamapori, lakini leo hii mchezaji maarufu kabisa duniani Achraf Hakimi ambaye amekuja hapa Tanzania kwa mapumziko yake, tumempokea, tumemzungusha na kumwonyesha vivutio mbalimbali vya utalii, lakini kwa kuunganisha pia na kuboresha huduma za jamii hapa nchini Tanzania. Katika shule hii ya Patandu ambayo mchezaji huyu maarufu kabisa amefanya donation ya fedha, bidhaa mbalimbali zikiwemo computer labs, zikiwemo boiler na vitu vingine vingi vya kusaidia shule hii ambayo ni shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi zaidi ya 400 wamepata zawadi kutoka kwa Achraf Hakimi Foundation, ikiwa ni sehemu ya yeye kurudisha katika jamii kile ambacho anakipata. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba tunaendeleza mazao mengine ya utalii, utalii wa michezo na kuunganisha huduma za jamii ili jamii iweze kufaidika na kile ambacho kinapatikana katika sekta ya utalii.
Kwanza niseme nimefurahishwa sana na tukio hili linalofanyika leo katika hii shule ya Patandi. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na kikubwa kabisa ni kwamba tunatumia wasanii ama wacheza mpira kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, na lengo kubwa alikuja kwa ajili ya mapumziko, lakini ameona hapana, ngoja niweze kuchangia Watanzania ambao wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika sana na
Kwa majina naitwa Jacqueline Mafuru, mimi ni mwakilishi wa Tanzania Women Tour Operator. Tumekuja kushirikiana hapa na wenzetu hii shule ya sekondari Patandi, na sisi kama wadau wa utalii tunaenda kuhamasisha wenzetu huko. Tutarudi tena kwa mambo makubwa zaidi, maana tumeona uhitaji ni mwingi sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake tuna nafasi kubwa sana pia ya kutoa mahitaji mengi sana upande, especially upande wa wasichana ambao tumewaona hapa.
Huyu mgeni toka jana tulikuwa naye, lakini leo ndo tuko naye rasmi hapa katika hii event ambayo tumekuwa katika swala la ulinzi, na ni privilege kwetu. Hatujapata kwa upendeleo wote isipokuwa ni kwa huduma zetu nzuri za ulinzi ambazo tunazitoa. Unaweza ukaona tu anapokuwa comfortable wanapokuwa wako nyuma yake, na ni kutokana na vijana wetu kuwa strong kabisa ya kumlinda mtu ambaye ni maarufu na ni mtu ambaye anaangaliwa na wengi.